Watoto wote.
Huyu mwingine anatapika akiniita ma ma, naambia huyu hold on, napepeta huyu, napanguza huyu, huyu anaanguka chini. Sasa mimi nikawaacha. Sasa nikaanza kuwaangalia tu, sema sasa chenye Mungu ameamua kufanya wacha afanye. Nikachukua simu hivi kutaka kupiga namba yako, natetemeka mikono, nikasema wacha kwanza. Nikachukua Biblia nikaekelea huyu mwenye ana converse, nikaekelea huyu, nirudi kwanza nisaidie huyu mwenye anatapika kwanza. Akatapika akaishiwa nguvu, akasema tu mam, na akanyamaza. Akaambia Mungu, sasa ndio umechukua ama
Sasa wamelala chini wote wawili.
wote wawili sasa. Haya. The following day nikarudishwa hospitali tena, nikabadilisha hospitali nikapeleka Life Care. Kupeleka Life Care tena nikaambiwa bado ni nimesema blood nini, blood infection.
Brand.
Nikapewa tena madawa, madawa zikaisha, bado watoto hawaponi. Mi nikasema sinipeleke tu watoto kanisani waombewe, juu si ugonjwa. Nikawaleta kanisa, pasta alikuwa Pastor Cherop ndo alikuwa pasta, akaombea watoto na akawamwagilia ile nini, akawaspray living water mara saba. Kwanzia hiyo siku huyu alikula na ule akapona. So nikaanza kuendelea na huyu mwenye alipona, huyu hakuwa anakula anything. Nikaona the shida inaendelea kugrow kugrow, nikasema acha nilete. Sijaibaki nyuma Sunday, lakini hiyo Sunday kitu iliniambia tu baki nyuma, huyu mtoto atapona. Nikabaki nyuma, nikapanga line na nikapeleka huyu mtoto kwa pastor. Hata sikuambia pastor, pastor nimeleta huyu umuombe. Pastor alianza na huyu akasema na huyu mtoto anaumia tumbo. Nikamwambia pastor ni ukweli, anaumia tumbo na shida yake haitapona kama hujapeleka hospitali. Nikamwambia pastor, nimepeleka hospitali, wamepewa madawa, kila aina ya dawa. Nikaonyesha pastor zile madawa zimejaa bag, hakuna watoto wako wanapona. But pastor akasema huyu ako sawa, lakini huyu hayuko sawa, na ndio mwenye hakuwa anakula, lazima nimlishe. So pastor akaniambia, nikamwambia babake hataki mtoto afanyiwe surgery kama hayuko karibu na yeye. Pastor akaniambia peleka na hata usimwambie umepeleka mtoto surgery. Na hivyo ndo nilifanya. Nilipiga simu, nilipigia pastor simu nikamwambia pastor, sasa tumefika hospitali, mtoto anakuwa prepared kuingia surgery, lakini naogopa sana. Nikamwambia pastor, akaniambia nakuombea saizi. Nikasema amen. Sasa ambulance ikatukujia, ikachukua huyu, amedresiwa ile surgery dress. Sasa hiyo mtoto anakaa kama amesha turn white already, lakini nimemhold tu kwa mkono. Naambia Mungu, kama ulinipea mtoto wangu niishi na yeye, basi mpe uzima. Mtoto akachukuliwa na daktari, lakini mtoto alinishikilia hivi kwa shingo, akaniambia mam, sitaki kuingia huko, sitaki huyu. Nikamwambia baba, utapona. Akaniambia hapana, na daktari akamwambia nikubali, akamkubali, akamchukua, wakaingia theater, wakafunga mlango completely. Nikasema sasa hii ndio kitu yenye sijai happen, ijai happen kwa my life, imenihapenia sasa. Nilikuwa naona tu, lakini sasa leo imenifanyikia, imenipata mimi. Lakini nikaamini Mungu. Mungu, niponye watoto wangu, kwa sababu wewe ndio baba na wewe ndio mama ya hao watoto wangu. Na madhabahu yenye naamini ni madhabahu ya uponyaji. Mtoto akakaa huko ndani like one hour. Sasa daktari anakuja anafungua ile mlango hivi kidogo, anakuja ananiangalia hivi, alafu anarudi. Mwingine tena anakuja ananiangalia hivi, anarudi, hawaniletei mtoto. Nikauliza Mungu, mtoto wangu wako ama ndiye ameniacha? Kwa nini hao madaktari wanakuja wakiniangalia wanarudi, wananiangalia wanarudi? Nikauliza hao wenzangu, nikamwambia washing room iko wapi? Nilikuwa nimetumba ilinichoma tu mara moja tu. Kwa nini hao madaktari wananiangalia hivi? Nikaambiwa penye washroom iko, nikaenda kwa washroom. Nikapiga magoti kwenye washroom. Nikaambia tu Mungu, na kwamba uniponyee mtoto wangu. Ama madaktari wanakuja na hawaniambii chochote. Mungu nijibie tu hii maombi. Lakini sikusikia anything yenye imenishtua. Sasa nikarudi na nikapata penye tu nirudi nikakaa pale, simu ikapigwa. Confirm Brendan Cheruiyot, sikuelewa lugha yao.
Nikauliza kwa nini mtoto wangu peke yake na bibi yake ndiye amepigiwa simu kutoka nje. Lakini nikajiamini, nikaamini tu Mungu, nikasema yote inafanyika kwa sababu yako, kwa mapenzi yako Mungu. Within 15 minutes nikaletewa mtoto wangu. Mtoto alikuwa amebebwa hapa na miguu wamemshika tu huku hivi. Nikaletewa mtoto nikawekewa pale kwa kitanda. Wakaniambia, mama, chunga mtoto wako. Lakini ile hali yenye mtoto alikuwa ni kama hakuwa, na mtoto hakuwa. Niseme tu hakuwa, juu alikuwa ameshikanisha maham, ameuma hivi na ni povu imejaa, alafu macho ni kama walimzima macho ikiangalia juu. Sasa nikaambiwa nichukue hii nini yangu nimwekee hapa. Nikijaribu kuita mtoto haitiki, nikijaribu kumguza, ai, hii hakuna, inaongea mbali. Wana wako hiyo kitanda tena. Sasa madaktari wakakuja wakajaribu wakamgonga gonga miguu huku chini, wakagonga miguu, wakagonga mguu, wakaniambia mama, we angalia tu mtoto wako atakuwa sawa. Wakimuingiza kwa ile nini ya kupima temperature, vidole zimekunjana hazisimami. Sasa hiyo hata sina uoga, sina, nimeaccept kila kitu. Chenye ita happen i happen, nimeachia Mungu kila kitu sasa hiyo. So wenye nilinama tu hivi, niliangalia huku na huku, hakuna mwenye ananiangalia. Nikainamia mtoto wangu hivi, nikaambia na fahamu zako zirudi kwa saa hizi katika jina la Yesu. Na akavuruta kiko, akang'orota moja kubwa, akafanya tu hivyo moja tu hivyo, nikasema asante Mungu. Na akarudi akalala tena. Sasa hiyo roho ikaanza kurudi pole pole, kurudi pole pole, kurudi pole pole. Nikaambiwa mama, mtoto ako sawa, chukua mtoto mrudi kwa ward. Tukakujiwa na ambulance, tukarudishwa ward. Mtoto bado haamki na hajakula kuanzia 6 ya leo mpaka the following day tena 6. So mtoto ako weak. Lakini nashukuru Mungu, operation ilienda sawa. Mtoto wangu ndio huyo ako na mimi, anacheza, anakula, though bado ako under medication.
Lakini ilikuwa last week. Ilikuwa lini?
Ilikuwa last week.
Na leo ako sawa.
Ako sawa.
Ukaniambia amekuwa na shida ingine ya
Tukiwa kwa ward sasa, wakampima wakasema na ameenda amekojoa. Nikamwambia hapana, hajakojoa for one week. Akaniambia kwa nini? Na wakati tulikuwa tunamfanyia jana tuliona kwa nini kwa bladder ako na mkojo mingi sana. Nikamwambia hata sijui. Wakaniambia ikifika saa 5 kama hajakojoa wanakuja kumwekea pipe tena. Sasa nikajiuliza, Mungu wangu, pipe mara kinonda, majaribu mara ngapi kwa huyu mtoto? Kitu ikaniambia sina prayer cloth na sina nini, sina bomb. Na kai kanisa iko vitu mingi inaweza kupigania. Nikasema Mungu, wacha nitangulishe hii sacrifice yangu kabla hiyo saa 5 yao ifike, mtoto wangu akuwa ameenda kukojoa. Nikapigia pasta saa 4 hapo saa 5, saa 4 asubuhi nikaambia pasta, mtoto wangu tena hakojoi. Na tunaambiwa by saa 5 ikifika kama hajaenda kukojoa anaingizwa bladder pipe tena imsaidie kutoa hiyo mkojo. Pasta akaniambia saa hii na kuombea saa hizi. Na ikifika hiyo saa 5 mtoto atakuwa ameenda kukojoa. Saa 4 na 45 bado na baba na nampea majuice, nampea fruits, nampea nini yenye anaenda kojoa haraka. Hakuna. Ikafika saa 4 na 58, baba usikii kukojoa bado? Sisikii kukojoa. Exactly saa 5, mama, nasikia kukojoa.
Mpe Bwana Yesu makofi. Endelea tu umalize kwa haraka.
Amen. So nikapigia pasta nikamwambia pasta, mtoto amekojoa. Pasta tena shida ingine tena ndio hiyo. Hiyo ya kukojoa imeisha, tena ya kwenda choo tena nimeambiwa haendi choo. One week hajaenda choo.
One week.
One week hajaenda choo. Na hiyo siku tulikuwa tudischargiwe sasa. Nikamwambia pasta, sasa kama haendi choo tena watasema the same tena, watamwekea tena nini ya kumsaidia kwenda choo tena. Nikasema siwezi kubali. Chenye tu nilifanya saa zile ndio chenye nitafanya tena hii ya kwenda choo tena na ataenda choo. Nikapigia pasta usiku sasa. Ilikuwa saa 4 ya usiku. Nikapigia pasta nikamwambia tena pasta, ile shida tu tena ya choo tena ya kukojoa tena inafanana na ile ya choo. Pasta akaniambia saa hizi tena namuombea, hata ukikata tu hivi simu tunaanza kuomba.
Nikamwambia pastor amen. Nikamwambia wacha niende nijiconnect. So that hiyo masaa yao yenye wamesema ikifika kabla hajaenda tena wakuja wamuinduce. Sasa kufika kwa bed, sina hata fuliza, sina any, na sasa hiyo nimeambia pastor naenda kusacrifice. Pastor amesema. Sasa nikasema nitafanyaje? Na Mungu kweli alikuwa ameona kweli sina chochote. Lakini usiku saa 6 ya usiku tu hivi, mtoto akaniambia, ai, ai mama. Nikamwambia tumbo hapana, kupupu. Nikapeleka mtoto kwa washing room, nikamtandikia hapo chini nione kama atapupu. Basi alipupuma vingumu.
Ni sawa tu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe, akajisaidia.
Akajisaidia hiyo siku. Sasa daktari akakuja akasema ulimpea nini? Nikamwambia hakuna chenye nilimpea. Akasema unajua ilikuwa tumuingizie bladder nini tena imsaidie kwenda choo. Nikamwambia ile hata hii ya mkojo hamkumwekea, kwa hivyo hata hii ya choo hamtamwekea. Niko na madhabahu yangu inanipigania. Na hiyo
Ukawaambia madaktari uko na madhabahu yako.
niliwaambia hivyo. Nikamwambia niko na madhabahu yangu inanipigania. Akaniambia madhabahu gani? Nikamwambia mwenye aliniambia nilete mtoto hapa ndio mwenye anapigania mtoto.
Ndiye mwenye anampigania.
Sasa daktari
Basi sio Mungu ni mwaminifu.
ehe.
Sio Mungu ni mwaminifu. Amen. Ehe.
Sasa daktari akaniuliza kwa hivyo
Ukaniambia kuna shida nyingine, ameingia baridi kwa mapafu.
sasa tukaambiwa akitoka hapo huyu mtoto ako na ile shida ya kupumua, akipumua hamalizi kupumua, like anapumua,
Ukasema vile aliingia theater, aliingiwa baridi kwa mapafu,
aliingiwa baridi. Yaani wakati alikuwa anazimwa aliwachwa mdomo ikiwa wazi.
akaingia baridi.
Ndio sasa akaingiwa baridi kwa mapafu. So wakati nilimleta nyumbani nikakupigia, nikamwambia pastor, tena baridi imeingia ndani yake, ana sneeze, analia baridi, kukohoa makamasi hadi inamshinda kupumua. Ukaniambia nitafute kitunguu ya matawi. Sasa yenye anaenda kulala usiku, nimwekee hapa kwa mapua. Na hivyo ndo nilifanya. Aka sneeze makamasi mengine mzito, yellow kabisa. And the following day anapumua vizuri, anacheza vizuri sasa hivi pastor.
Akatoka. Na saizi akoje?
Ako sawa.
Hiyo shida ya kupumua iliisha.
Iliisha.
Shida zote zimeisha.
Ako sawa pastor.
Si mtu ampe Bwana Yesu makofi mazuri. Nasema watoto wako wabarikiwe katika jina la Yesu. Inua mkono wako, sema watoto wangu, Mungu wangu apiganie. Sema katika jina la Yesu, watoto wangu, ile kitu siwezi kuwapa, huyu Mungu wangu awapatie afya nzuri, maisha mazuri, alinde maisha yenu na mubarikiwe